Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Bwana Yesu anahitaji kila mwanadamu 2025 aweze kufanya haya ili awe na ujasiri kwamba hata kama unyakuo utokee au chochote kitokee, awe na ujasiri. Mwanadamu unahitaji kila siku kutembea na uhakika wa maisha yako. Tupo kwenye majira ya mwisho ambao chochote kinaweza kutokea. Sasa kama chochote kinaweza kutokea leo na haujajiandaa, ni nini kitakachoendelea? Ndio maana Yesu anakwambiaje? Unapoishi duniani lazima uwe ni bawabu uliyeachiwa ulinzi na ukafanya kazi yako ya ulinzi, usilale. Ina maana ukeshe ili mwenye nyumba asije alafu akute umelala. Ina maana utafungiwa jiwe la kusagia na kutupa kwenye giza. Sasa ni heri wale wanaofanya kila ambacho bosi wao amewaacha wafanye. Yesu kabla ya kuondoka na alipoondoka ametuachia msaada Roho Mtakatifu, lakini pia akatuonya juu ya masuala ya kukesha na kila sehemu anakuambia basi kesheni, maana mwana wa Adamu atashuka kama mwivi avamiavo. Na hapo ndipo ukiwa umelala, ukiwa unanyonyesha, ukiwa hauko sawa, unaweza kushangaa unapoteza fursa. Rafiki yangu, ningekushauri haya mambo yazingatie, kwa sababu ni Yesu anataka msimu huu haya tuyafanye, yatakayoweza kutuconsecrate, kututengeneza kwa watakatifu na watu ambao tunaweza kumwona Bwana na kupata matokeo makubwa kwenye maisha. Cha kwanza, upendo. Upendo kwa jirani, upendo kwa Mungu. Na upendo kwa Mungu lazima ujitoe mzima mzima, lakini kwa jirani utumie nafsi, akili, mwili na hisia. Lakini cha pili, lazima uwepo upendano wa ndugu, yani tupendane, iwe ni kwenye makanisa, tuwe na umoja. Sio mtumishi huyu anagombana na mtumishi huyu. Unakuta sasa hivi ugomvi hauishi, ni ndani ya ndoa, ni ndani ya familia, ni ndani ya ukoo. Hakuna tena upendano wa ndugu, hakuna tena kupendana hata na ndani ya ndoa. Maana maandiko anasema siku za mwisho upendo utapungua au utapotea. Sasa hicho kitu Yesu anatuonya kwa sababu anakwambiaje? Mkipendana ninyi kwa ninyi, basi watajua ni wanafunzi wangu. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 3:16 anakuambia kwa jinsi hii, Mungu aliupenda ulimwengu hadi kumtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee na bali awe na uzima wa milele. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 inaonyesha Mungu ni pendo, kwa lazima ujifunze kumpenda. Ambaye anakwambia hampendi ndugu yake hamjui Mungu, na huyo mtu hawezi akasema kwamba anampenda Mungu. Akakwambiaje? Utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona alafu unamchukia ndugu yako? Lakini kitu cha tatu ni kutubu. Ishi maisha ya toba, ishi maisha ya kuomba rehema, kwa sababu ukifa haupo kwenye rehema utaenda jehanamu. Mwanadamu kila wakati anakosea, anahitaji kuomba rehema, lakini pia samehe wote waliokosea kila wakati, waombee wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani na wapende wanaokuchukia. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya, cha tatu kwanza, Mungu alipoanza kuhubiri au tuseme Yesu alipoanza kuhubiri, kusoma Marko 1:14, alihubiri kwa habari ya toba na msamaha wa dhambi. Tunaona Yohana Marko sura ya kwanza mstari wa 4, na yeye anahubiri juu ya toba na msamaha wa dhambi. Tunaona alivyowatuma wanafunzi wake kwenye Marko sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13, tunaona akawaambia wakahubiri kwa habari ya toba. Kwa hiyo makanisa yote ambayo hayahubiri toba na hayawatengenezi watu kumrudia Mungu na kuacha uovu, hayo makanisa ni ya kishetani, kwa sababu hayafanyi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni watu wajue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mapenzi au ajenda ya Injili ni watu watubu na kuacha uovu, ili baadaye waweze watu wengine kuponywa, kufukuziwa pepo na kuvunja kila kazi za giza. Sasa wengi leo huduma tumezikita zaidi kuvunja mapepo na kuharibu kazi za giza kuliko kuwatengeneza watu wawe ni bikira safi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Na hapo ndipo tunafeli, na Mungu anatukumbusha tutubu, tuache maovu na kuwaombea wengine rehema ili Mungu awachie roho ya wokovu. Lakini nne, Yesu anasema yuko mlangoni anabisha hodi. Kwa hiyo rafiki yangu, fungua mlango wako, fungua moyo wako. Mlango ni moyo. Umpokee, umwamini, umpende, utembee naye, uishi naye, sheria zake uzifate ili uweze kutembea naye na kuweza kuwa na uhakika na ujasiri wa kuweza kuonana naye. Lakini kitu cha tano, atakaye mpenda ndiye atakayemuona Yesu, anasema. Sasa wanaompenda ni wale wanaofuata amri zake, ina maana amri ya upendo, ya kupendana kwa ndugu, kumpenda jirani na kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako na fahamu zako. Ina maana kuacha dhambi, kuacha uzinzi, kuacha uchawi, kuacha masengenyo, kuacha kitu chochote kinachoweza kutia unajisi, kama alivyosema kwenye andiko akamwambia kimtokacho mtu ndicho kimtiayo unajisi. Kwa hiyo unapozidi kuelewa Yesu anataka nini, mwaka huu 2025 utakuwa ni mtu ambaye umejiandaa kushiriki kwenye harusi ya bibi harusi na bwana harusi, yani Yerusalemu mpya pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbuka, tupo kwenye majira ya mwisho, so muda mrefu unyakuo unaweza kutokea, lakini baada ya hapo pia kitu ambacho kinaweza kutokea ni utawala wa miaka 1000 wa Bwana Yesu. Baada ya hapo shetani ahukumiwe, baadaye tuje atawale milele kabisa kwenye Yerusalemu mpya. Rafiki yangu, stuka rafiki yangu, tupo kwenye majira ya mwisho. Lazima ujifanyie tathmini juu ya haya mambo matano niliyokufundisha. Nimekuambia juu ya upendo. Je, upendano wa ndugu, mnapendana? Lakini je, tatu, umetubu au unatubu? Je, sasa yupo mlangoni anabisha hodi. Je, umeshafungua moyo wako? Lakini tano, je, unataka umwone Yesu Kristo? Basi mpende kwa kufuata amri zake na sheria zake. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.